Another moment tena ndani ya Syli Classic TV, niko featured na msanii mwingine anajulikana kama Finally Brother.
Yep.
Inakuwaje?
Kama kaa mwanangu.
Mzuka 2019 ilikuwaje mzee?
Fresh. 2019 alhamdulillah vitu vimeenda sawa na ni mwaka ambao mimi nimefanya vitu vingi sana. Ni mwaka ambao umenipa matumaini ya safari ndefu sana huko mbeleni. Kwa hiyo kwangu 2019 ilikuwa ni mwaka bora sana.
Mwaka ambao kila mtu amekujua kwenye game brother.
Ya mwaka ambao nimeanza game kabisa. Mwaka ambao nimeanza game kabisa, yani kuingia kabisa rasmi ni 2012 yani.
Bwana.
Baada ya kutoka sasa nyumbani kwetu huko kijijini kuja Tanga huko njia panda ile ya Lushoto na Arusha panaitwa Mombo pale.
Wapi huko?
Ya kwa hiyo nilimaliza form 4 nikaja rasmi kwa ajili ya kutafuta maisha, ndo nikaingia rasmi sasa katika upambanaji.
2019 tukaachia dude likatoboa.
Na hii ni ngoma yangu ya tatu.
Ya tatu.
Yani ilikuwa mbili hazikuwa na mapokezi hivyo kwa sababu pia kulikuwa kuna vitu vingi hatusijavijua bado, uongozi hujaujua bado, tofauti na sasa hivi.
Mbili zilikuwaje?
Sasa hivi unajua kadri unavyozidi kukua ndo unazidi kujua vitu vingi na unazidi kufanya vitu vingi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ngoma ya tatu nimekutana na vitu vingi na vijua, ndo kama hivyo tumesogea.
Nimepata bahati ya kuangalia video yako mzee, shot kali, kichupa kikali, video safi.
Yeah.
Nani ambaye anakupush nyuma ya kazi zako?
Mimi nipo chini ya lebo, lebo yangu inaitwa PMM na nipo pale takriban mwaka wa pili sasa. Kwa hiyo ndo watu ambao wananisimamia mimi kila kitu, sio mziki tu peke yake, mpaka maisha yangu yote kwa ujumla. Mimi kazi yangu ni moja tu mzee wangu, kuimba tu labda na kufanya mapenzi.
Sure.
Yeah.
Anyway, tumepata bahati ya kuperform jukwaa moja na Kings Music Exposure, kwanza ikoje?
Ni kitu kizuri, unajua sikuwahi kukutana nao before, kufanya nao show ni kitu kizuri, nimefarijika kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunaonana tu jukwaa, sio, umeelewa, lakini ni kitu kizuri tumekutana fresh, show nimefanya, nimeenjoy kuwa nao fresh kabisa.
Ndio najikuna kuna, nimepata bahati ya kuona vidole vyako mzee. Tumepaka rangi.
Yeah.
Imekaaje hiyo?
Hii mwanangu ni style tu, yani kama anavyotoboa masikio, kama anavyosuka, kama anavyopaka bleach. Kwa hiyo ni swag tu kama swag nyingine. Si mtu unafanya kitu ambacho unakifeel, kikubwa umboi mtu ni wewe mwenyewe tu na nafsi yako unafanya.
Sio kama ikawa ndo zile tena watoto wa Dar es Salaam.
Amna wewe, mimi mkushtozi, mimi mkushi.
Anyway, 2020 tumejipangaje brother?
2020 ni mwaka ambao mimi kwangu nauona ni mwaka ambao nitafanya maajabu mengi sana. Kwa hiyo sitaki nielezee ni vitu gani nitavifanya kwa sababu hii ni siri ya kambi, afu sio vizuri kuvuja. Kikubwa mimi nataka ni wa surprise watu, unajua. Na surprise ni kitu kizuri. Kwa hiyo watu wategemee tu surprise, lakini pia na support ndio kitu ambacho tunakihitaji sisi.
So cha mwisho sasa hivi cha kumalizia ili tufunge mjadala mzee.
Cha mwisho, mimi nawapenda sana Tanzania, nawapenda sana Tanzania wote, wadau wa music, wa support vizazi vipya, wa support muziki mpya, wa support generation mpya, kwa sababu tunahitaji kuwepo wasanii wengi, tulisukume ili gurudumu la kusukuma muziki mbele, unajua eh? Tusogeze Bongo Flava. PMM to the world, au sio bwana? Yeah.
Instagram
Instagram ni official finally, Twitter official finally, YouTube ni PMM, una subscribe pale, mambo yanakuwa mukide.
tumetisha mzee.
Yeah.
Poa poa.
Haina.